Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda, Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama taifa, itifaki imezingatiwa. Majina yangu naitwa Elizabeth Eben Mabosho, ni katibu wa wilaya ya Ilala, jimbo namba 1 Tanzania. Mimi ndiyo katibu wa wilaya yenye jimbo ambalo kuna ikulu pale anapolala Mama Samia. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, nipo hapa kwa ajili ya mapokezi ya ushindi mkubwa uliopatikana katika uchaguzi wetu uliofanyika wa kitaifa. Sisi Chadema ni chama cha kidemokrasia, na kwa sababu hiyo tumeendesha uchaguzi uliokuwa wazi na wa kidemokrasia, na viongozi wetu wamepatikana katika njia halali za kidemokrasia. Hili ni somo kwa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio chama kikongwe katika nchi hii, lakini hakiwezi kujaribu hata robo ya demokrasia iliyofanyika ndani ya Chadema. Na kwa sababu hiyo sisi kama Chadema sasa ni walimu wa demokrasia katika nchi hii ya Tanzania, na tuko tayari kuwafundisha CCM demokrasia namna inavyoishi, namna watu wanavyotakiwa kuishi kwa demokrasia. Na katika slogani yetu ya no reform no election, tutawafundisha namna ya kutii maamuzi ya wananchi katika uchaguzi unaokuja.
Mwenyekiti, mbele yako naitwa Mariam Makaa, ni mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Kinondoni, lakini ndiye ni mwenyekiti wa kamati ya kuwezesha wanawake kutoka Dar es Salaam kuja hapa Tarime. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumewiwa kuja Tarime kuja kushiriki mapokezi ya nyumbani kwenu kwa sababu moja tu. Kama Chadema tumekuwa na utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunakilinda chama chetu na kukilea ili kuweza kufikia lengo ambalo bado tunaamini bado hatujalifikia. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kilichotuleta hapa, ukiacha ushindi wa John Heche, tumekuja hapa kuipeperusha bendera yetu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hiyo ndio kitu pekee ambacho kimetutoa Dar es Salaam mpaka kuja hapa. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kama chama, kama viongozi wakuu wa chama, wewe na Mheshimiwa Tundu Lissu, baada ya kutoka kwenye uchaguzi ambao tunaamini uchaguzi huu ulikuwa ni uchaguzi huru na haki, lakini ni uchaguzi ambao pengine kwa mara ya kwanza umma wa Tanzania wamekuwa ama wameridhika kwa matokeo yale ya mkutano mkuu. Basi kwa maamuzi yale ya mkutano mkuu ambayo pengine yameenda kuponya mioyo ya Watanzania, tuna imani kubwa sana kwamba pongezi hizi mnazozipokea toka tarehe 21 haziwendi kwa pongezi tu za kuambiwa hongereni, lakini pongezi ambazo zina matumaini ndani yake. Wananchi wa Tanzania wameamini ya kwamba mnaenda kuwa viongozi bora, mnaenda kusimamia ajenda za chama. Kama chama tuna ajenda nyingi, lakini nyie, wewe na Mheshimiwa Tundu Lissu ndiyo mnaenda kubeba ajenda za chama. Naomba nikuhakikishia kwamba sisi kama Baraza la Wanawake kanda ya Pwani, lakini kama Baraza la Wanawake mkoa wa Kinondoni, tuko tayari kupokea ajenda za chama, na kama ambavyo unajua slogan yetu ya wanawake kwamba sisi ni jeshi kubwa, tutaenda kufanya kwa vitendo na jeshi hili litaonekana katika ukubwa wake.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.